Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Ai, bwana. Unajua mimi kwenye mambo haya.
Kumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Mwanangu.
Hiyo hiyo.
Tukaushie.
Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.
Diamond kashazoea kutudanganya sisi. Alishasema anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia, hatujamuona. Diamond kashazoea kutudanganya sisi. Alishasema anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia, hatujamuona. Kasema kanunua gorofa huko nani Mikocheni, gorofa lile hatujaliona hadi leo. Kasema ana nyumba sijui 120 ngapi. Ni mtu ambaye tushamzoea kutuongopea yani. Hatushangaa vitu vya kawaida.
Diamond ni muongo.
Muongo mjanja mjanja tu mtoto wa mjini. Yeah.
Harmonize ni mkweli au sio?
Hamwezi, na ndio maana tumia uongo mwingi sasa hivi. Yeah.
Bwana
Muongo sana Mondi.
Mondi muongo.
Muongo sana tuongopea hapo, ashatuona sisi hatuna akili kwenye vichwa vyetu. Ushaelewa?
Sasa anakuja na ndege.
Ndege tutaona hapa lini akasema analeta. Tutaona kama hiyo ndege labda uongo wa bibi yake. Yeah.
Kwani kati ya Diamond na Harmonize nani muongo muongo hivi?
Muongo muongo zaidi ya Diamond. Yeah.
Anasema anakuja na ndege lakini ndege hatuoni.
Kuja na ndege, hatujaiona ndege, hatujaona gorofa, hatujaona performance yote kwenye kombe la dunia. Yeah.
Sema kwamba yeye sasa hivi ana mpango wa kufanya ngoma na Chris Brown, Diamond.
Tushazoea mambo kibao, akasema wao sio ana nyumba South Africa, nyumba ana nyumba ya Zari. Sasa hivi anapanga tu kwa madara.
Diamond kapanga.
Kapanga eh.
Mondi kama Mondi alisema kwamba Dar es Salaam ana nyumba 126.
Sisi tunachotaka tuoneshe hati tatu ambazo zina majina yake sahihi kabisa kama hizi haya majina ya nyumba Diamond, kwa sababu hati zina sheria zake, atuoneshe. Sio za kuusha, ni majina matatu kabisa. Unaelewa? Asituongopee tu, sio ana nyumba 100 na ngapi wakati kina Mwijaku sasa hivi wakina nani Baba Levo sema kukaa hajui. Sasa tuambiaje ana nyumba 120 na ngapi? Si muongo. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ashazoea kutuzidi kwenye masikio yetu, ni muongo tu.
Diamond
Apunguze uongo mshikaji wetu, mziki uendelee.
Mashabiki wa Harmonize kama siku zote mnapinga mafanikio ya Diamond Platnumz.
Alafu siku zote adui muombe njaa, usimwombee shibe, atakusumbua.
Mwijaku naye anapinga mafanikio ya Diamond Platnumz, anakuambia Diamond huna lolote, lakini pia Heshi Baba anakuambia kwamba endapo Diamond kanunua ndege, mimi nitatembea uchi kutoka Dar mpaka Mwanza.
Swala kupinga, hata Baba Levo anapinga mafanikio ya Konde Boy siku zote yani. Yaani amua anafanya kitu fulani yeye hawezi kukubali, Juma Lokole wote na timu yake. Kwa swala kupinga, kama nilivyokuambia, adui muombe njaa, ukimpa shibe atakusumbua. Kwa hiyo swala ipo kila sehemu.
Kama Mondi akija na ndege hapa na nyinyi mnaopinga.
Hawezi kuleta ndege mwanangu, leo juma ngapi nakwambia? Kwanza utapaki kiwanja gani sasa? Ana kiwanja?
Mondi. Paki ndege.
Ana kiwanja. Yaani ukizingatia wasanii wenye hela sasa hivi ni Harmonize ana hela.
Watazamaji wanakusikia pale na wanakuona. Harmonize ana hela hana?
Ana hela nyingi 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 sana nyingi.
Harmonize.
Ana hela nyingi sana.
Tajiri.
Tajiri mkubwa sana dogo, yuko fresh. Na ana kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya baadaye suni, kwa sababu tuna mpango kupata nini Konde FM au si na TV na Konde TV. Kwa hiyo ni vitu ambavyo suni vinakuja. Yeah.
Bwana, Harmonize muda sio mrefu atafungua redio yake.
Na anafungua redio, anafungua TV suni.
Boy.
Konde Boy.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize anashindana kabisa na Diamond au sio?
Sasa hivi Harmonize ndio mtu anayeshindana naye, sio Rayvanny mtoto wa mama bado.
Rayvanny mtoto wa mama.
Mtoto wa mama bado, mziki bado yuko babake mwenyewe ndio anashindana, sio watu wengine. Yeah.
Kuna jamaa alisema kwamba Harmonize hajateteleka kwa sababu alienda kuwaona wazee kule kwao Tandahimba.
Hiyo swala ni tamaduni za Kiafrika mjomba. Hata Diamond mwenyewe anaendaga Kigoma kuloga, na ndio maana kaloga watu kibao. Washapotea kwenye game lakini Harmonize kamshinda kwa sababu yeye mwenyewe anaweza vile vitu.
Wewe ukiangalia ni kweli Diamond analoga wasanii wenzake?
Analoga kwenye aina mbili. Kwanza analoga kiuchawi, afu analoga kipesa. Ya, kama una hela huwezi kusonga.
Diamond analoga kipesa.
Kipesa na kiuchawi, kimanyanga kama kawaida. Lakini Konde mwezi. Kiuchawi, kihela, kila kitu. Ya kinyago ambacho kakichonga sasa hivi kinamtisha na ana wasiwasi na yule dogo. Ya kinyago ambacho kakichonga sasa hivi kinamtisha na ana wasiwasi na yule dogo. Ya.
Kwa mfano ikitokea Diamond Platnumz akapigwa chini na Harmonize Konde Boy, unadhani italeta picha gani kwa mashabiki ambao wanafuatia muziki wa Bongo Flava?
Hilo linawezekana kwa sababu hata mwalimu anasali anaweza kafundisha mwanafunzi kafika chuo kikuu kawa na masters, mwalimu anasali bado yuko vile vile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Wachukulie hivyo na changamoto zipo.
Tembo ndio mnyama mkubwa porini, hakuna mwingine.
Atampiga Simba.
Anapiga Simba.
Bwana wanakusikia pale mwanangu.
Wanaelewa, wanasikia, wananiona ndio hivyo.
Tembo ndio habari ya mjini.
Tembo ndio mnyama mkubwa porini, hakuna mnyama mwingine.
Makonde ambaye amewakilisha konde konde nzima.
Sio Makonde, yani ni Makonde amewakilisha Afrika sasa hivi. Yeah. Sababu amefanya collab nyingi sana watu wengi duniani.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwamba Harmonize tangia aondoke pale kwa Diamond Platnumz hajafanya collab za kimataifa kama kipindi kile yupo pale kwa Diamond.
Hiyo mipango, kwa sababu alivyotoka pale naye alikuwa na mipango yake kwanza kutengeneza lebo na vitu kibao. Kwa hiyo hizo collab zipo zitafanyika. Kwa sasa hivi kashaanza kina nani Davido tayari. Kwa hiyo ni vitu vya mipango vinatengenezwa, baada ya kuwa fresh vinasonga.
Kwani Harmonize kafanya ngoma na Davido?
Ipo njiani na shoot kila kitu.
Piga naye picha tu, kuna ngoma?
Ni ngoma kabisa ipo.
Ngoma kabisa.
Na Young Skies.
Na uhakika?
Na uhakika.
Kwamba kama ni tambo za Harmonize.
Na uhakika sisi ni timu Konde na tuna magrupu ya Konde Gang.
Inasemekana kwamba Harmonize alienda kupiga picha na Davido ili kumtisha Diamond Platnumz kwamba kuna ngoma inakuja, kumbe ni uongo tu.
Ni kitu ambacho ni official, kipo sahihi. Ngoma iko njiani safi. Bana, mimi nampa neno moja tu, Harmonize aendelee kuwa mwanajeshi, sio mgamba ambaye ana vyeo. Yule ni mwanajeshi. Kwa hiyo fresh tu. Aendelee kupambana, asisikize majungu ya watu, si nani nani nani. Watajua wao huko.
Tembo ndio habari ya mjini.
Tembo ndo kila kitu, ndo mnyama mkali porini, mkubwa. Yeah.
Sio kufuata nyayo za Diamond.
Ah, hapana. Hata Mondi mwenyewe kakawezeshwa na kina Babu Junior, sema basi watu washindwa kuelewa. Alirekodiwa nyimbo zake mbili na nikamwambia na Mbagala bure, hajatoa hata shilingi 10.
Bob Junior.
Lakini watu hawajui sababu anajua kama gani nani Harmonize ndo kabebwa na yeye mwenyewe alibebwa.
Diamond. Alibebwa na Bob Junior.
Babu Junior kamloga hayupo sasa hivi. Kapotea kwenye game.
Bob Junior alimsaidia Diamond kuingia kwenye
Saidia tena kwa hali kubwa sana, kwa hali na mali yule mshikaji. Tena ana roho mzuri sana Babu Namkubali sana.
Junior.
Diamond anatoka ana hili wala lile, kamrekodia nyimbo zake bure. Lakini yeye anamdisi dogo, oh, mimi nimekusaidia hivi na hivi. Hayo umemsaidia, ungemdai milioni 600. Yale ilikuwa mambo ya kibiashara, sio kusaidiana tena. Yeah.
Diamond itakuwa asifanye kitu kama hicho.
Asifanye kama bwana dogo, wewe unatoka ushakuwa safi. Fresh, God bless, kafanya mambo yako safi.
Vijana mkishasaidiwa mnavimba.
Hamna, sio kuvimba, kawaida tu.
Unaweza alisaidiwa na Diamond lakini sasa hivi anavimba na kwambia mimi ndio tembo.
Na yeye alisaidiwa na Babu Junior, naye anavimba sasa hivi. Yeah. Yeah.
Anavimbiana.
Wanavimbiana wote.
Bwana one love mwana.
Wapo poa poa.
Kina nani?
Abubakar.
Abubakar.
Yeah.
Mzee, hii inaitwa PTVTanzania kwenye YouTube huko mzee, una subscribe.
Hamna shida, fresh wape hai gudu.
Umeshabonyeza subscribe au bado?
Bado bado bado.
Fanya kubonyeza mwanangu. Smartphone unayo?
Ah, ipo chaji.
Vijana kama nyinyi.
Ipo chaji.
Vipi watoto maeneo haya?
Ah, watoto kama wote. Si unajua dunia warembo hii. Sema sisi watu wa kuendekeza, unajua tunatafuta pesa.
Una wangapi?
Mimi na wife wangu tu mmoja tu.
Umeoa?
Nimeoa.
One love. Hiyo ni hekima moja kubwa sana.
Ah, poa. Hamna shida, fresh. Ah.
Bwana, hebu niimbie ile ngoma ya Diamond Platnumz, nenda kamwambie.
Dai bwana. Unajua mimi kwenye mambo haya.
Kumbushane kidogo enzi zile.
Mwanangu.
Kamwambie.
Nenda kamwambie. Aha. Mwanangu tukaushie.
Hiyo hiyo. Penya au sio?
Basi kawaida mwanangu ameshaisikia.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Saleh.
Yeah.
Bwana, maeneo gani haya?
Yeah, haya maeneo ya Mwembe Yanga. Yeah.
Haya ndio maeneo ya kujidai au sio?
Maeneo yetu ya kujidai yani.
Waifu akikukorofisha nyumbani unakuja kwenye upepo hivi unatulia.
Natulia hapa, relax kidogo, napoteza poteza muda, alafu nachomoka zangu Swahilini.
Fika kule nyumbani hasira zote zimeisha.
Kama kawaida. Bwana poa.